Pride.
Ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo ilifanyika mkoani Iringa ilimalizika kwa neema kubwa kwa wananchi wa mkoa huo, kwani aliweza kutatua changamoto zao papo hapo zilizotakiwa kupewa majibu hapo kutoka kwa wasimamizi wa miradi ya serikali. Mojawapo ya hoja zilizoibuliwa ni kuhusu makusanyo ya soko la Mji Mdogo wa Ilula, Halmashauri ya wilaya Kilolo, mkoa wa Iringa, ambapo ilikuwa hivi.
Ndugu Katibu Mkuu, hili soko la TASAF ni mradi ambao uliibuliwa na wananchi vitongoji 9. Walipoibua huu mradi walijengewa na TASAF. Wakati wamejengewa na TASAF, TASAF ilipojenga ikakabidhi halmashauri, halmashauri ikaja kuwakabidhi hao wananchi. Na katiba yao hii hapa hii ambayo inaeleza kila kitu kwa ajili ya shughuli zote za hapa sokoni. Na huu mradi huu wa soko hili ambao liliibuliwa na wananchi ilikuwa inasaidia kuanzia kujenga madarasa, kununua madawati, wale ambao hawana uwezo wa kujenga vyoo walikuwa wanajengewa na huu mradi. Na hela inayokusanywa hapa ambayo ileta huu mzozo ni nyingi sana. Kuanzia tenga moja linaloingia hapa linalipa ushuru. Bodaboda inalipa ushuru, kenda inalipa ushuru, matenga yote yanayoingia na kutoka yanalipa ushuru. Yaani tuseme kwa siku wanakusanya karibu milioni 4 na kitu. Sasa ndugu Katibu Mkuu, nakuomba sana, hawa watu hawa wangekamatwa ili waweze kukaguliwa, ili waweze kurudisha hela zao kwa hawa walioibua mradi.
Sasa ndugu zangu, yale ambayo mlikuwa mnayataka nafikiri wamewasemea, si ndio? Wamewasemea yote. Bado lipi? Lipi? Ndio, njoo.
Asante.
Asimame kwa pale mbele.
Patie maiki bwana.
CCM oye! Kwanza mimi naweza nikasema ukweli, mbunge namshukuru la kwanza, moyoni kabisa kwa dhati.
Amina.
Ushuru uliopo hapa wa aina mbili, umenielewa? Hapa kuna ushuru wa halmashauri na ushuru wa watumiaji soko, ambazo tunaweza tukasema ni adada ndogo ambazo vyanzo vya mapato viko sokoni. Hivi vyanzo vilivyopo sokoni hapa ni vya maelewano, havina tume ya bei. Kama mimi mwongo, mdau wa soko wote aseme ambaye yuko hapa. Gari inaweza kapita na nyanya pale hata nyanya 20 kalipa 3000. Lakini ushuru wa halmashauri ni lazima ulipe shilingi 200 kila box. Nyanya ambayo inasafiri kwenda mkoa mwingine au sehemu nyingine baada ya kutoka sokoni. Umeona bwana? Na sisi nasema mbunge mimi namshukuru kwa sababu alishaanza kufuatilia muda mrefu sana, takiwa tuwe na katiba la soko. Ili soko pande zote mbili zina mapungufu.
Hii katiba aliyonipa diwani nayo ina shida.
Hiyo haina sijaiangalia kwa sababu katiba mimi naiamini ni ile ambaye alichagua watu mkuu wa wilaya alivyokuja kuweka mkutano hapa, ambaye aliteua watu makundi mbalimbali waende wakanaini wakaweke katiba, umenielewa?
Aha.
Hiyo mimi ndio naitambua. Hii ya diwani siwezi kuitambua kwa sababu gani? Haijasomwa popote pale na nauhakika mimi ni mfwa. Umeona, kwa sababu imekuja kwa majungu. Mtu useme tu kweli. Yaani nyosha tu straight. Kama mimi na mapungufu nakwambia na mapungufu kweli. Naomba nisamehewe. Lakini tusiwe tunaoneana, yani kuwachomekea watu vitu ambavyo havipo. La kwanza kabisa, mimi naweza nikasema halmashauri na makosa makubwa sana. Hata nivyo mpaka leo, umeona?
Ehe. Ehe.
Hauwezi kuwa soko kubwa kama hili kashindwa kuwa na uongozi na katiba. Umeona bwana, huo ndio kweli ulivyo. Wao wasiongee, inatakiwa waongelee mapungufu, ni nini tatizo lilishindikana kuwekwa katiba. Umeona bwana? Baada hapo wakishajua tatizo kama limeshindikana, walete ngazi za juu ili ziweke katiba. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine tuongee straight. Huyu ni kiongozi mkubwa sana jamani. Kutoka mama huyu ndio penyewe tunalia hapa hapa. Mimi nilifikiri wananchi tuliopo hapa tutawakilisha na hoja ambazo tumehangaika nazo toka muda mrefu. Mimi naweza nikasema tu ujumbe, katibu unapotoka hapa choo hatuna pale. Toka soko lilivyoanzishwa.
Hamna choo.
La kwanza hilo mimi la kwangu. La pili, unapoona hizi fence zimejengwa ni nguvu za wananchi. Kwenye kutafuta hela ambayo sio halali, haipo kisheria, ni lazima kuna nguvu nyingi. Alafu nataka nimzilishie diwani akisema hela hamna ni mwongo, hela zipo. Mimi ndio makamu mwenyekiti, hela ni zipo.
Lakini hela zimesimamishwa ziendelee na ujenzi kutokana na taratibu hazipo. Ni sahihi kwamba hela zisimame.
Kwa hiyo hela zipo kwenye akaunti yenu.
Zipo akaunti ya soko.
Zipo shilingi ngapi?
Mimi naweza kuwakisilia tu sasa zitakuwa kwenye milioni 12.
Hoja nyingine ya tatu ambayo ilikuja kuibua kutokuwa na imani na uongozi ni kwamba ule uzio ule, zile block zile, mheshimiwa, unaweza ukasimama ukaangalia, wanatusomea kwamba ule uzio ule ulijengwa kwa shilingi milioni 9 na laki 6. Tukasema jamani, kama kweli uzio kama ule unajengwa kwa milioni 9 na laki 6, basi hatuwezi kujenga nyumba. Hebu mtupe mchanganuo. Walishindwa kutoa mchanganuo. Kwa hiyo ndio hoja ambayo ilikuja kuleta kwamba uongozi wa TASAF sasa hivi uliopindua huu, hatuna imani nao kabisa. Hatuna imani nao kabisa mheshimiwa. Kwa hiyo ndio.
Sawa, mwenye tofauti na huyu nimewasikia. Hapa pana shida, na shida iko pande zote mbili, kwa wafanyabiashara na halmashauri. Lazima tukubali, lazima tuseme ukweli, na lazima tuweke haya mambo kwa utaratibu. Kwani hili eneo linamilikiwa na nani?
Ikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo,
Ni nani alikuwa anasimamia ujenzi wa fence?
ni uongozi wa soko.
Uongozi wa soko ndio wenye eneo.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hicho ndicho kilichopelekea tuandae katiba ili tuweze kuyasimamia yale.
Na kuuliza swali, ardhi ni ya nani?
Ardhi ni mali ya serikali.
Ufensi imejengwa kwa usimamizi wa nani?
Walisimamia viongozi wa soko.
Kwa nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipofika alieleza haya.
Sikilizeni, sisi tumekuja hapa kufanya kazi, tunataka tuone matokeo. Nadhani nimewasikiliza, kweli si kweli? Tusikilizeni, mkuu wa wilaya ameeleza maelezo mazuri sana hapa, na bahati nzuri alikuwa anawauliza na mnasema ndio. Sasa nataka niseme mimi, kwanza hapa panatakiwa kuwa na uongozi wa soko utakuwa unawajibika kwa meneja wa soko ambaye ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo naagiza mkuu wa mkoa, wewe najua kila mahali tulikopita yote niliyokuagiza umeyafanyia kazi na sasa hivi yameshakamilika. Hapa tuna watumishi wa serikali wa halmashauri kwenye wilaya hii ambao unaweza ukakuta ni mtendaji wa kijiji lakini ana degree. Tena si ajabu degree ya biashara au ya utawala au ya sheria. Mtoeni, mleteni hapa kwa muda, pale kwenye kijiji kaimisheni, akae hapa awe ndio afisa wa nini wa soko na meneja wa soko, mtumishi wa nini wa serikali. Hilo la kwanza. Yeye atawajibika kwa mujibu wa nini wa sheria. Kama chanzo kinaleta milioni 40, ndivyo ilivyo kwa mwezi. Ehe. Kwa hiyo maana yake ni pesa nyingi, lazima ziwe na mtu anayeziratibu. Lakini sio kuratibu pesa tu, ni kuratibu pia na utaratibu na sheria za biashara. Hii Lumbesa tuna mamlaka wanaitwa WMA, Weight and Measures, si ndio? Na wapa siku 5 wawe wamefika hapa kuweka utaratibu ili listop. Hatuwezi kuwa na mamlaka zinazodhibiti Lumbesa, zipo huko zimepiga 4, watu huku wanapunjwa, sio sawa. Sasa nawapa wiki hii moja wafike hapa. Wasipofika mimi nitajua jinsi ya kushughulika nao huko. Mamlaka wakala wa vipimo Tanzania, kazi yao ni kusimamia na kuratibu hii. Hii haiko sawa. Huku ni kuwapunja wakulima, na hatuwezi ruhusu wakulima wapunjwe haki yao. Kwa hiyo mamlaka inayohusika na vipimo nimewapa wiki, na mkuu wa mkoa sina mashaka utawakabidhi kwa mkuu wa wilaya, atawaelekeza kuja hapa kushughulika na hilo. Najua kama hawawezi kufanya wao, tutatafuta wengine watachukua nafasi zao watafanya. Kwa sababu kama wao wapo na mambo yanatokea hawafanyi, maana yake hawatimizi wajibu wao. Tunataka haya mambo yaishe. Hatuwezi kuwa tunaendelea na jambo moja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu aliishi. Hiyo sio sawa. Hili la katiba kumbe limeisha. Hii ya mwisho kumbe mmepitisha wote, si ndio? Sasa mkuu wa wilaya, ndani ya siku 21 simamia uchaguzi ufanyike. Tambueni hao watu, fanyeni utaratibu, fanyeni uchaguzi. Lakini njooni rekebisheni hii. Na nisikilize mkuu wa wilaya, mara nyingine haya mambo haya ya kusubiria huduma leo, kesho, kesho kutwa, fedha hazitoki. Mnachukua milioni 20 mnaenda.
Huku huduma haiboreshwi, sio sawa. Mkurugenzi ni lazima ajue ana wajibu. Kama alikuja mkuu wa mkoa aliyepita hapa akatoa maagizo hayajatekelezwa, sasa mkuu wa mkoa mpya huyu yupo, ni lazima ndani ya miezi miwili hapa choo cha kisasa kiwepo. Tunataka choo ambacho mtu akimaliza kazi zake hapa, akitaka kwenda kuangalia Yanga inacheza wapi, Algeria, aoge hapa, avae nguo zake zinazofanana na kwenda kuangalia Yanga, aende pale kuangalia Yanga inavyotafuta kombe la shirikisho, si ndio? Kwa hiyo kusiwe tu na choo, kuwe na bafu, mtu awe ana uwezo wa kuoga. Kuna mwingine ametoka huko kaleta nyanya hapa, ameshapata noti yake, anataka aanze matumizi hapa, asiende kurudi wapi? Mbali, Mbigili kule. Abakie hapa kwanza afanye mambo, asiende Image, afanye mambo sawa hapa. Wakati anaweka mambo sawa, lazima aweke na katai, si ndio? Sasa anaogea wapi? Lazima tutengeneze bafu hapa, kuwe na bafu mbili au tatu. Na hizi bafu, kwani mimi nikiingia sina hela yangu? Ukiniambia nitoe 200, sinakupa 200, naoga nasafishika naenda mwenyewe, si ndio?
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.